Niseme tu wanandoa wengi siku hizi sio waaminifu kwenye ndoa zao. Wanaume sio waaminifu, wanawake sio waaminifu. Alafu watu wanakuwa wanaogopa maradhi. Ni hofu ya maradhi. Anasema sasa huyu mtu unaniambia tu nivumilie mimi nisikae. Je, akiniletea magonjwa? Hiyo ni hofu. Sasa kama huna neno la Mungu lazima uwaze na lazima uogope. Lazima uone kwamba kwa maisha huyu mtu anavyoishi simhitaji tena kwenye maisha yangu. Hiyo ni hofu. Lakini tukumbuke kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba utakula vya kufisha lakini havitakudhuru. Huwezi kula vya kufisha visikudhuru kama hauna imani. Yaani unajua kabisa hichi kitu sicho, alafu unakula kwa imani, Mungu sasa hapa sina ujanja, hapa lazima nile, lakini leo kwamba nitakula vya kufisha vitanidhuru. Chochote ambacho ni cha kudhuru kwenye hiki chakula hakitanidhuru. Maana mwenye wangu ataishi kwa imani. Sasa ile imani ndio itakayokufanya uendelee kusurvive.